Machache, na la kwanza tunasema ni ya kwamba baada ya baba ni babu, na ni babu kwa sababu, na bila babu kuna ta. Asanteni sana. Sasa nataka niwaelezee hivi wananchi wa Kawangware hapa Dagoretti North, nataka niwaulize yule mama ambaye anauza kwenye ile duka, yule kijana ambaye anaendesha bodaboda pale, yule mzee wangu ambaye anaenda kwenye jua kali pale, niwaulize swali moja. Umeona Broadbase nyumba yako? Broadbase wamekulipia fees? Biashara yako imeinuliwa? Vijana wako wanaenda shule? Pesa ya matibabu umepata? Kwa hivyo Broadbase ni bu, Broadbase ni bu, Broadbase ni bu. Jambo la pili, hawa wadozi wetu ambayo wako juu hapa wanatuambia kila siku ya kwamba sisi ni watoto. Babu Owino ako na watoto wangapi? Na anataka aongeze wangapi? Huyo ni mtoto. Mtoto mwenye anaweza pata watoto ni mtoto. Saa ya vita babu ni mkubwa. Saa ya kuingizwa jela babu ni mkubwa. Saa ya kumeza tear gas, saa ya maandamano, saa ya chakula, saa ya chakula. Jamani, hiyo ni ungwana. Nataka niwaelezee hivi, kijana wetu, vijana ria, kijana anatoka asubuhi mapema, anaenda kuendesha bodaboda yake ili bibi apate chakula. Mama anatoka asubuhi, anaenda kuuza mboga ili apate karo ya shule. Baba yetu anaenda kwenye mjengo ili apate kodi ya nyumba, kisha anarudi jioni. Wakisharudi hakuna pesa. Mtoto anakuangalia kama mzazi, bibi anakuangalia kama mwanamume, wanakuuliza maswali, lakini wewe hauna jibu, hauna pesa. Pesa hakuna kwa sababu serikali imemaliza pesa yo. Tunapata wananchi wa Dagoretti, tunapata wananchi wa Dagoretti hawana kazi, gharama ya maisha iko juu, kuna shida hapa nchini, kisha wanakuambia ya kwamba hakuna maandamano. Nataka mnisikie warembo, warembo hai, warembo hai, nataka mnisikize hapa vizuri. Kijana hapa Kawangware anaweza tamani kufa, lakini huyo kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu hana kazi, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu, corruption iko juu, na serikali iko wapi? Chini. Sasa wakituambia tupiganie haki yetu, wanasema raundi hii hakuna maandamano. Wacheni niwaulize, tulipokuwa tukifukuza wazungu kutoka Kenya, si kulikuwa na maandamano? Si maandamano nilifukuza wazungu? Tukitaka multi-party 1992, si maandamano nilileta multi-party? Kutoa Moi si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Kibaki, si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Uhuru, si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Ruto, ilikuwa ni nini? Ili ushuru venye haikuongezwa, si ilikuwa ni maandamano ya majenzi? Kwa hivyo maandamano ni mbaya ama ni mzuri? Maandamano ni mbaya ama ni mzuri? Maandamano ni mzuri kwa sababu maandamano imetuletea mabadiliko. La mwisho, tumeambiwa na wadozi juzi, jana walipokuwa kule Nyanza, wanatuambia ya kwamba ati wanataka kutupeleka Singapore. Mmoja akiamka anatuambia ati baba amemtumia ndoto. Baba hajatumia hata aida ndoto, wewe baba anakutumia ndoto kama we ni nani? Alafu kama mtoto wa baba mwenyewe, kama mtoto wa baba mwenyewe Winnie Odinga hawezi pewa kitu kwa chama ambayo baba ndiyo founding member na ametengeneza chama kwa miaka 20. Winnie hawezi pewa kitu, mtoto wa baba. Wewe utapewa nini? Wewe utapewa nini? Kama Winnie hawezi pewa, wewe utapewa nini? La mwisho, tuliambiwa tunaenda Singapore. Musa Musa alituacha tukiona Canaan, si ni kweli? Na Musa alisema Joshua ndiye anatupeleka wapi? Do you want a weaker Joshua or a stronger Joshua? Do you want a weaker Joshua or a stronger Joshua? Do you want an older Joshua or a younger Joshua? Kwa hivyo tunasema Singapore hatuendi, lazima tubaki hapa Kenya tutatue shida zetu. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Na tunaita NDC, tukiita NDC. Aya, sikia hii sasa la muhimu. Vijana ria, tunaita NDC. Kwa hiyo NDC, Babu Owino akishapata party leader, Babu Owino akishapata party leader, Babu Owino akishapata party leader, tunataka broad based government. Lazima tuwe na a presidential candidate kama ODM. Asante sana katibu.
Haya, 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 haya. Wapi makofi ya Babu Owino? Asante sana. Sasa nataka niwatajie wale wabunge wako hapa tafadhali. Unajua hii PA system ni ya sisi vijana wadogo, haifiki huko. Kwa hivyo watu wakipiga kelele hatutasikizana, si ndio? Naomba tutulie. Niko pale na mbunge anaitwa Mephanson Barongo wa kutoka Borabu. Niko pale na mbunge Clive Gisairo anatoka Kitutu Masaba. Tuko hapa na mbunge wa Funyula anaitwa Oundo Daktari, ako hapa na sisi. Tuko hapa na kijana mdogo anaitwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti. Tuko pale na Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa Vihiga na pia naibu wa kinara ama deputy party leader wa chama cha ODM. Watawasalimia, lakini nataka niseme mambo machache alafu niwapatie kipaza sauti. Nyinyi si mnanijua? Mimi mnanijua? Mimi ndio nani? Mimi ndio nani? Mimi ndio Sifuna, na kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mungu mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Mimi ndio seneta wenu hapa ambaye mlichagua na nawapenda mpaka siku ile ambayo mtanipatia kazi nyingine. Imenivunja moyo sana leo Wanakawangware, wacha niwaambie hawa ndugu zetu wengine ndani ya chama wanahubiri amani na wanatunolea visu sisi ambao tumekubali mambo ya amani. Can you imagine? Mimi leo naambiwa ati siwezi kuja Kawangware, mimi Sifuna.